Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, na kuomba ulike, share na kucomment katika channel yangu hii ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Leo nataka nifundishe magonjwa ambayo yanaitwa arkan. Arkan ni magonjwa ya kiharusi. Kiharusi kimesumbua watu sana, na ni magonjwa ambayo kwanza kutibika kwake sio nyepesi, yani sio njia nyepesi ukitaka kuyatibu, wala hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kutibu kiwepesi, hakuna. Haya, labda ningekwambia kitu kimoja, ukitaka kutibu gonjwa hili, hili ni gonjwa ambalo limeshamiri, watu wengi wameteseka juu ya matatizo kama haya. Lakini sasa ukitaka kutibu kiharusi, sawa ndugu yangu, wanazuoni wameandika katika vitabu, ni wewe tu upate, kama kina kitabu kimoja kinaitwa Minnatur Rahman fi Ba'dhi al-Asrar al-Qur'ani. Hiki ni kitabu ambacho kimebeba mambo mengi, lakini watu wakikiona hivyo wanakidharau. Angalau yani ukikisoma kwanza kimeweka pale aya za mahaba, aya za kuondosha matatizo, aya za kurudisha vitimbi, aya za kupata nusra, aya za nani, za kujibiwa dua mbalimbali. Sasa ni sisi tu na uvivu tuliokuwa nao na hatutaki kufuatilia vitabu, ndio sasa kama watu wanavipuuzia, hawataki kuvifuata, yani kama vile mtu hajali yani. Sawa, haya matatizo yapo, lakini sasa magonjwa ya kiharusi, ukitaka kutibu kiharusi, sawa, utafanyaje? Kuna sura ambayo inaitwa Lam Yakun. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Sasa hii sura ni kubwa, tena ina aya 8 tu yenyewe, aya zake ni ndefu ndefu kidogo, lakini ina aya 8. Hii sura nayo pia ina maajabu makubwa sana, kwa sababu hii sura ndio sura ambayo ya kumkamata mwizi. Mfano watu wameiba katika nyumba yako hapo, alafu unauliza nani aliiba, kila mtoto, watoto wako wenyewe kwa wenyewe ndio wameiba, lakini kila mmoja anakaa anasema mimi sijaiba, mimi sijaiba. Sasa wewe unataka kujua nani kaiba. Sasa una uwezo kwa kumpata yule aliyeiba kwa kuitumia Lam Yakuni. Lakini pia hii sura Lam Yakuni ni sura ambayo pia inaweza kutibu uchawi kwa haraka sana. Sasa kwa kutibia uchawi, kwa sababu ndio madhara ambayo watu wanayapata mengi sana, basi wewe andika hii sura mbele, chini yake andika majina yote ya Barahatihi mara 3. Basi Barahatihi yenyewe tumefundisha, lakini pia kuna darasa lingine ambalo nitaliandaa nije nifundishe kwa upana sana, yani majina yote yale ukiyasoma kwa ujumla kuna vitu gani unavipata. Yani yale majina ya Barahatihi ukiyasoma, ndugu yangu, una uwezo wa kumuona mchawi live akiwa anatembea barabarani, utamuona kwa alama ya kwamba kichwa chake kinawaka moto. Lakini idadi ya kuisoma majina yale yote, yaani anatembea barabarani unaona kabisa mtu kichwa chake kinawaka moto. Wewe unashangaa, usishangae, huyo ndo mchawi mwenyewe. Idadi ya kuisoma ni mara 7. Yale majina yote ya Barahati unasoma mara 7 kila siku. Yenyewe ni 28. Barahatihin, karirin, tatlihin, turani, masjalin, bazjalin, tarkabin, barashin, ghalmashin, mpaka pale 28. Unaona majina maajabu sana. Lakini sasa shida sisi hatutaki kuwafuatilia, hatutaki kujua siri zake. Kwa yule ambaye unaona kabisa mtu akidumu nayo kwa mara 11 peke yake, 11 sawa, katika au 21, kwa kila anapotaka kufanya kazi akawa anasoma hivyo, kuna vitu vingi sana kuwa makubuli, kazi zake zinakuwa na makubuli, zinakuwa na faida nyingi sana. Lakini shida tunayapuuzia. Nasema majina gani tena? Ukisikia Barahati sasa, Barahati sasa ni nini sasa? Hujui wewe ndugu yangu. Lakini kuna siku nitakuja niyafafanue kwa upana sana. Sawa ndugu yangu, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini sasa jinsi utakavyotumia kwa ajili ya kutibia kiharusi, utaandika ile suratul Bayina ambayo ni suratul Bayina ambayo lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab mpaka mwisho. Baada ya kuandika hivyo, iweke katika maji. Baada ya kuweka katika maji, mpatie mgonjwa wako atumie kunywa na kuoga kwa muda wa siku 7. Inshallah biidhnillahi tabaraka taala utaona maajabu mengi sana. Sawa ndugu yangu, kuna marafiki zangu, kuna watu wanataka msaada kutoka kwetu. Yani tunasema yani wewe unaweza kuuliza swali tukakujibia. Sisi sio watu ambao tunakuwa na madharau mengi, tunajivunia, tunakuwa na kiburi, kwa sababu tunajua la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min alkibri. Mtume anasema hataingia peponi yule ambaye katika nafsi, katika moyo wake kuna chembe kidogo cha kibri. Kwa hivyo hatutaki kuleta kibri kwa watu, yani kujishaua, kujiweka bingwa, ama tunatoa masomo alafu kufuata inbox unataka kujibu mpaka ni masika. Hivyo kibri sisi hatuna.
Kwa sababu gani? Tunajua la tahkiranna minal ma'rufi shay'an walau antalaka akhaka biwajhi taliki. Mtume anatuambia la tahkiranna minal ma'rufi shay'an, msichukie chochote katika wema. Sawa, msichukie chochote katika wema, walau antalaka akhaka biwajhi talik, hata kama utakutana ndugu yako kwa uso kunjufu. Sawa ndugu yangu, eh? Kwa hivyo na sisi hatutaki kufanya kibri, wala tamshi fil ardhi maraha innaka lan tublika al ardh wa lan tablukul jibala tula. Kwa hivyo mambo ya kujiweka, kujivuna, hivyo hizo sifa sisi hatuna. Una uwezo wa kuuliza swali, wala usiogope. Unauliza swali tunakujibia biidhnillahi tabaraka wa taala. Ima unauliza swali kwa kutaka kitabu, ama unauliza swali kwa kutaka kufahamisha kitu, basi tunakufahamisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini tu liwe swali ambalo ni la msingi, niulize katika masala tu, kwa sababu hii ndo kazi yangu mimi. Nafundisha kwa ajili ya kuwasaidia watu, sifundishi hapa kwa ajili ya biashara au yani tufanye biashara yani njaa imetupiga mpaka tunaingia YouTube kuweka masala hivi. Unajua nani ambaye ana uwezo wa kupoteza MB zake kwa ajili ya kujipigia makelele? Kwa hivyo tunafundisha kitu ambacho kitakusaidia wewe, walau pia ukikifanya kitakusaidia, kwa sababu jamii imezungukwa na magonjwa mbalimbali, sawa. Lakini jua kabisa kila kitu kina mizani wake, kwa maana kila gonjwa Allah akaliwekea tiba. Kwa hivyo usifikiri gonjwa langu mimi nilikuwa nalo wamekusanyika walimu na walimu. Kama siku moja mimi nilikuwa nimeenda sehemu, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na majini, jini limempiga mpaka hii miguu ikawa imeshikana hivi, haitaki kukunjuka hata hivi. Sasa mwenyewe kakaa hapo ananiambia hapo, anakojolea hapo. Unaona sasa. Sasa mimi nilipokwenda tu kama matembezi, nilipofika huko basi wakaniambia huyu ndugu yako ndivyo unavyomuona hivi, sasa tunamsaidia nini? Wakasema, nikamwambia mimi nitamsaidia. Wao wakasema hivi kuna walimu 20, sijui walimu 20, karibia 20 walikuja hapa kutibu, lakini walishindwa. Yaani wewe utaweza? Sasa kushindwa kwao sio kama mimi pia nitafeli, kwa sababu hizi vitu kuna nani, yani ni ilmu pia, kwa sababu mwenye ilmu navyo ndiye anaweza akatibia. Yule ambaye hana ilmu navyo basi itampita hivyo, sawa. Basi tukapanga ile siku, nikamwambia jiandaeni kiasi kadhaa, basi mimi niende katafute dawa, baada hapo nimtibu, basi baada hapo mtanilipa kiasi fulani. Basi tukaelewana pale siku mbili, Allah akajalia. Sijaponesha mimi, anaponesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijaponesha mimi, lakini mimi ndio sababu yake yeye ponya. Sawa, mimi ndio yani nimefanya sababu yake kupona, lakini anayeponesha nani? Ni Allah. Innama yashfillah, anayeponesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikawa hivyo, nimemtibu, yani nimemtibu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Baada yani tuseme baada ya kuchukua yale maji kuyaoga na kunywa kwa muda siku 7, basi itakwisha hivyo na kiharusi kitaondoka chenyewe bila kupenda. Ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kwamba like, share na kucomment katika channel yangu pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya. Kwa hivyo kama kwa maswali yote mnaweza mkanipigia namba zangu za simu 0792093775 ama 0736588997. Sasa hizo namba zangu na utanipata kwa WhatsApp biidhnillah tabaraka wa taala. Wa assalamu alaikum.